Mambo matano yaliyowapa ubingwa Simba. Jambo la kwanza, uchumi imara. Mwekezaji na mfanyabiashara nchini Mohamed Dewji maarufu kama Mo, ambaye pia ni mwekezaji wa Simba Sports Club, kwa msimu huu wa 2019-2020 alitenga bajeti ya bilioni 6.1 kuhakikisha Simba inafanya vizuri katika mashindano ya ndani na ya kimataifa. Bahati mbaya sana kwa mashindano ya kimataifa, Simba haikuweza kufanya vizuri kwa kutolewa hatua ya awali kabisa na kuamua kurudisha nguvu katika mashindano ya ndani ambayo kwa kiasi kikubwa wamefanikiwa, kwani wameweza kuwa mabingwa kwa mara tatu mfululizo. Katika hapa nguvu ya pesa imeonekana, bajeti kubwa imeweza kufanya kazi, na kama wataendelea hivi nadhani wataendelea kusumbua katika soka la nchi yetu kwa muda. Kwenye bajeti hiyo ya bilioni 6.1 walitenga bilioni 4.16 kama kulipa mishahara ya wachezaji kwa msimu mzima na milioni 400 kama bonus kwa wachezaji katika msimu wa 2019-2020. Jambo lingine ni usajili bora. Moja kati ya maeneo ambayo Simba wamefanikiwa sana ni katika upande wa usajili kwa wachezaji wao ambao wanawahitaji. Hakika wamefanikisha kwa kiasi kikubwa wao kuwa mabingwa msimu huu. Kwa msimu huu wa 2019-2020 Simba imefanikiwa kusajili wachezaji kadhaa walioweza kuimarisha kikosi chao kwa nafasi kubwa kwa msimu huu unaoelekea kumalizika 2019-2020, ambao ni Ibrahim Ajibu alichukuliwa bure akitokea kwa watani wao Yanga akiwa amemaliza mkataba. Mwingine ni Luis Jose Miquissone, walimtoa UD Songo katika dirisha dogo la Januari, ambaye amekuja kutengeneza pacha nzuri sana na Meddie Kagere na John Bocco. Hapa acha niwape tano, walichungulia sana kwa mchezaji huyu, amewapa lile hitaji lao katika upande wa kulia anapotokea. Miraji Athumani, kijana mmoja mwenye kipaji kikubwa sana aliyesajiliwa na Simba akitokea Lipuli ya Iringa, amefanikiwa sana kuongeza nguvu katika kikosi cha Simba, hasa kutokana na ubora wake wa kucheza winga zote mbili, kulia na kushoto. Jambo lingine, kujiandaa kwa msimu. Simba imekuwa na utaratibu mzuri sana wa kujiandaa kwa msimu mpya na maandalizi yao yamefanya wawe wanafanya vizuri katika mashindano ya ndani na hata ya nje pia. Kuna wakati walikuwa wanakwenda hadi Uturuki kwa ajili tu ya maandalizi ya ligi. Asikwambie mtu, kujiandaa kwa ajili ya jambo fulani kunakupa nafasi ya kujipanga kwa ajili ya kikubwa ambacho kipo mbele yako. Kama wataendelea kujiandaa zaidi hapa, nadhani watazidi kuwa juu hapa walipo. Jambo lingine ni benchi la ufundi. Hapa naomba niwape tano walimu mkuu wa Simba Sven van der Broek na msaidizi wake Suleiman Matola, wamefanya kazi kubwa sana iliyoachwa na Patrick Aussems. Alitengeneza Simba imara iliyokuwa ikicheza soka la kuvutia muda wote. Kwa sasa acha tusubiri tuone Simba wamejiandaa kwa ajili ya msimu ujao katika ligi ya ndani na michuano ya kimataifa. Muda utatupa majibu sahihi kama wataendelea pale walipoishia msimu huu walipotolewa katika hatua za awali katika mashindano ya kimataifa, au wataanza upya kazi. Kazi ipo katika mikono yao wenyewe. Hatua nyingine ni wachezaji bora. Hapa napenda sana kuyaishi maneno ya Haji Manara. Alisema kuwa Simba ina vikosi viwili vikali, yani kikosi cha kwanza na cha pili, vyote vinaweza kucheza na kupata alama tatu muhimu. Hapa kaka yangu huwa ananifurahisha sana. Alisema hivyo wakati anaanza na Chama ndani, huku Dilunga akiwa nje akipasha kwa ajili ya kwenda kumsaidia Kahata akiwa ameshamaliza kufanya kazi ya miguu yake. Unaachaje kufanya vizuri kwa wachezaji wazuri? Wakati mwingine hesabu ukizigawa vyema zinakupa majibu sahihi ya mahitaji yako. Mbele uko na Kagere ambaye anaweza kuwa mfungaji bora wa Vodacom Premier League kwa msimu wa pili mfululizo. Nyuma yake anasaidiwa na John Bocco ambaye kwa mimi huyu ndiye anakuwa mchezaji bora kwa soka la Bongo anayecheza ligi ya ndani kwa miaka 10 bila kushuka kiwango. Ndiyo kiongozi wa Simba Sport Club akiwa kapteni wa Simba. Unadhani maisha yanahitaji nini kutoka kwake? Wapo na wachezaji wengi bora ambao hawa ndio wameweza kufanya Simba kufanya vizuri kama Mkude, Chama, Manula, Nyoni, Wawa, Mohamed Hussein maarufu kama Shabalala, Fraga, Kapombe na wengine kibao. Pongezi kubwa sana ziende kwa wachezaji, benchi la ufundi na mwekezaji kuhakikisha Simba inafanya vizuri kwa msimu huu wa tatu mfululizo. Haikuwa rahisi kwa wao kuweza kufanya hivyo, bali ni jitihada za dhati kwa ajili ya kujitolea kwa nguvu na kwa ajili ya mashabiki wao ambao walikuwa wanalipa hadi viingilio kwa ajili ya kuja kuangalia viwanjani. Imeandaliwa na Kasgogan Brian na unaweza kamfollow katika Instagram mrope_10 na kusimuliwa na mimi Joseph Mshanga. Kwa taarifa mbalimbali za kimichezo na burudani, endelea kuitazama J19 TV. Karibu.